Kanisa kama jumuiya ya waamini linapaswa kujitahidi kuwa sio tu mahali pa kuja na kurudi, bali pia chanzo cha mwanga na ukuaji. Ufahamu unapokosekana, kanisa linaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na unafiki, hukumu na ukosefu wa mabadiliko ya kweli ya kiroho. Na hayo yote inakuwa si Mungu, bali ni matokeo ya uamuzi mbaya uliochukuliwa. Wakati watu binafsi wanashindwa kufahamu ukweli wa mafundisho na kanuni za imani yao, inaweza kusababisha kuishi kama wafungwa kwa sababu ya kukosa ufahamu wa imani ya Kristo Yesu waliopokea.
Hata hivyo, tatizo kubwa la kanisa si dhambi bali tatizo kubwa la kanisa ni ufahamu usio sahihi. Wengi wanajua na kuamini dhambi iliingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja, na kwa hiyo dhambi ikawafikia wengi, lakini hawajui kuwa tena kwa kitendo cha haki cha mtu mmoja dhambi ilisamehewa, na sasa basi hakuna hukumu tena kwa hao walio ndani ya Kristo Yesu. Katika kushughulikia changamoto za kanisa, ni muhimu tena kujua tatizo lingine kubwa la kanisa si dhambi, bali ni ufahamu mbaya wa kujitafutia kudumisha wokovu kwa matendo ya sheria. Bila kujua kufanya hivyo ni sawa na kuhesabu damu ya Yesu Kristo kuwa si kitu. Yaani kuamua kusimamia wokovu kwa juhudi binafsi.
Kuhusu changamoto za kanisa, ni kweli kwamba ufahamu mbaya wa jinsi ya kudumisha wokovu unaweza kuwa tatizo kubwa katika maisha ya Kikristo. Tunapozungumzia dhambi na wokovu, ni muhimu kutambua kuwa hatuwezi kujipatia wokovu wetu wenyewe kwa njia ya matendo ya sheria. Hoja ya kufanya hivyo ina upungufu baada ya kuelewa neema ya Mungu na kazi ya dhabihu ya Yesu Kristo. Kama inavyotajwa katika Wagalatia 2:16, tunajua kwamba hatuhesabiwi haki kwa kufuata sheria, bali kupitia imani katika Kristo na neema yake. Kujaribu kudumisha wokovu wetu kwa juhudi binafsi ni kusahau umuhimu wa dhabihu ya Yesu msalabani na neema yake isiyolinganishwa.
Kanisa linapaswa kufundisha watu wake juu ya umuhimu wa neema ya Mungu na kumtegemea Yesu kikamilifu kwa wokovu wetu. Tunahitaji kuelewa kwamba hatuna uwezo wa kufikia haki ya Mungu kwa juhudi zetu za kibinadamu. Badala yake, ni imani ya Kristo ndipo tunapata wokovu na ushirika na Mungu wetu. Ufahamu mbaya wa kutegemea matendo ya sheria na kupuuza neema ya Mungu ni jambo ambalo linahitaji kushughulikiwa kwa umakini. Kwa kufundisha na kuimarisha uelewa sahihi wa neema na jukumu la imani katika maisha yetu ya Kikristo, tunaweza kuepuka kutumbukia katika jaribio lisilo na tija la kujitafutia wokovu. Ni furaha yangu kuona jinsi mafundisho haya anavyoleta baraka zilizo ndani yetu nje zionekane. Tena inaelezea umuhimu wa kuchunguza masuala ya kiroho kwa kina na kuwa na ufahamu wa jinsi tunavyoweza kukua na kujitafakari katika imani yetu.
Kadiri tunavyojifunza na kuchunguza maandiko kwa kina, tunapata mwangaza na nguvu katika safari yetu ya kiroho. Njia ambayo inafurahisha sana. Tunapokea baraka kupitia mafundisho haya ya Bwana Yesu. Inathibitisha umuhimu wa kujifunza, kushirikishana na kusaidiana katika safari ya imani. Ningependa kuweka wazi kuwa mafundisho haya ya Bwana Yesu huweka mwili chini na akili zetu huishwa kuelekea ufunuo hadi ufunuo. Huu ndio utajiri wa milele na wa kweli. Hakika, wapendwa, utukufu umstahili Mungu wetu. Tunapaswa kuwa na shukrani na kupongeza kwa kazi yake ndani yetu na katika maisha yetu yote.
Mungu kwa upendo wake usio na kifani anashiriki katika maisha yetu na kuomba wengine kuwa watu wapya. Tunapokuwa Wakristo, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu na anatufanya kuwa na mfano wa Yesu Kristo. Kwa kazi yake, tunapokea nguvu na ufahamu wa kuishi maisha ya uaminifu na kumtumikia Mungu kwa njia inayompendeza. Ni neema kubwa kuwa Mungu anafanya kazi ndani yetu, na hii ilithibitishwa na neno lake. Tunaweza kuwa na hakika kuwa hatuko peke yetu katika safari yetu ya imani, bali Mungu anakuwa pamoja nasi na anatuongoza kuelekea utimilifu wa nia yake kwetu.
Shukrani nyingi zitolewe kwa Mungu kwa kazi yake isiyo ya kawaida katika maisha yetu. Anatupa tumaini, msamaha, nguvu na upendo na kutusaidia kuwa vyombo vya neema yake katika ulimwengu huu.
Tunampa sifa na utukufu kwa yote anayoendeleza katika maisha yetu. Rafiki zangu wapendwa, natumaini kwamba tunaweza kuendelea kumtukuza Mungu kwa njia zote tunazoweza. Acha tuishi maisha yenye shukrani na kujitosa kikamilifu katika huduma yetu kwake. Tunapochunguza changamoto hizi za kanisa, tusisahau kwamba ufahamu sahihi na neema ya Mungu vinapaswa kuwa msingi na dira yetu. Tushirikiane katika kukuza uelewa wetu na kusaidiana katika kukua kiroho. Asanteni wapendwa. Baraka tele. Amen.